Oya, niko na Kenny Dullo, moja kati ya wasanii wanaofanya poa sana kwenye swala zima la R&B. E bwana, ni mtu ambaye anafanya mziki mzuri sana. Binafsi sauti yake inanikosha sana. Hii hapa ni Mauzo Classic TV, naitwa Fizo Mtebwa, Mr Talent. Namkuta nyuma ya kamera Erasto Busman, ndo mtu ambaye amesimamia usukani kabisa, na mambo yanaendelea ku stay good kabisa kama kawa bosi.
Kama kawa bro.
Unyama ni mwingi sana.
Ah, kawaida.
Kupendeza kwingi mzee.
Asante.
Uko kimya sana kwenye game, hatukuoni, shida nini?
Bado nasikiliza.
Bado unasikiliza?
Yeah.
Kwa nini unakaa unasikiliza wakati kuna watu wanataka kukusikiliza wewe?
Unajua siku zote darasani ikiwa kuna makelele inabidi ukae kimya ili usikilize.
Kelele gani?
Ah, hivyo hivyo tu utaelewa mwenyewe. Kwa hiyo mimi bado nasikiliza. Kwa hiyo unajua mtu akiwa anaongea na wewe unaongea, hupati muda mzuri wa kumsikiliza kwa sababu nyote mnaongea.
Sasa hizi nilitegemea kumwona Kenny Dullo ana gengi yake kama ilivyokuwa zamani. Of course wewe ndo baba wa Emoda, si ndio?
Baba.
Ya, ulikuwa na Emoda kwenye gengi yako.
Ya, nilikuwa naye sasa Ya.
Na ulikuwa unamsimamia wewe. Wewe si ndo baba yake hivyo kimziki au?
Ah, sijui, labda wewe ndio umeongea hivyo, lakini labda inaweza kawa hivyo lakini sijui.
Inaweza ikawa hivyo, si ndio? Nilitegemea kukuona right now uko na gengi ambayo unaisimamia, lakini naona kama kimya hivi.
Ah, genge ipo kama nilivyokuambia, tunasikiliza na nipo nao hapa kwenye shughuli ya wapo hivyo tu. Kwa hiyo very soon I think mnaweza mkapata vitu.
Of course wewe na Emoda mlifanya mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku alikuja kuondoka katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri. Hilo swala huoni kama linaweza likaja kutokea kwa hawa watu wapya au wasanii wapya ambao uko nao?
Niseme kitu kimoja, Yellow Moda kuondoka eti kwa hali ambayo sio nzuri. Aliondoka kwa hali ambayo ni salama, kwa sababu mimi watu wangu waga sina ile tabia ya kuwafunga. Hatuna sheria. Unajua sheria zikiwa nyingi watu wanakuwa hawana uhuru. Kwa hiyo mimi mtu tunaishi kama familia, ukitaka kutoka kwenda kutafuta maisha yako tunakuruhusu. Kwa hiyo unapotoka ina maana hapo umejiona umekua, basi una uwezo wa kujibeba. Kwa hiyo hata familia waga ipo. Sisi tunaishi kifamilia zaidi.
Yes, lakini alivyotoka kulikuwa na maneno maneno kama vijembe na nini na nini vilikuwepo pale.
Hivyo vijembe kaviongea nani? Vimetupwa nani kavitupa hivi?
Alikuwa anaongea yeye, ulikuwa unaongea wewe.
Mimi?
Au mlikuwa mnatuchenga nyinyi?
Yaani mimi waga sio mwongeaji sana bro. Kwa sababu unaweza kaongea kauli moja afu ikaja kukwamisha mbeleni. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba niliwahi kutoa vijembe kwa upande wangu, hapo utakuwa unadanganya bro. Labda yeye kama atakuwa alitoa mimi sijui, lakini mimi sijawahi kuongea hata kitu.
Hivi unapiga tizi ya mziki au ndo unaenda tu studio unarekodi na nini na nini?
Mazoezi lazima kwa sababu ninakufanya unazidi kufocus. Yeah, kwa hiyo mazoezi ni lazima kwa kila mwimbaji.
Na bila shaka wewe ni msanii wa zamani sana, msanii ambao ni moja kati ya wasanii ambao walianzisha kurekodi video kali, kurekodi nyimbo kali kwenye studio kali. Sasa hivi tunaona kama kuna ile kudidimia fulani, kama umepotea, umezima, nini na nini, mambo kama hayo. Sijui unaelewa hilo swala.
Mimi sijazima na wala sijapotea, ila nimemute tu, nimeamua kumute mwenyewe.
Umeamua kumute.
Yeah, nimemute kwa muda kwa sababu watu wanataka vitu vipya. Kama wanataka vitu vipya, unajua unaweza kuwa unaendelea kufanya unashindwa kuelewa watu wanataka nini, kwa sababu wewe unakuwa unafanya kile ambacho unakitaka. That's why nikakwambia ukitaka kuwasikiliza watu inabidi ukae kimya. Kwa hiyo kimya wangu ni kwa ajili ya kusikiza watu, comment zitakuwa nyingi na ni nyingi kweli. Kwa hiyo zile comment zinanifanya mimi najua watu wanataka nini kwa wakati gani.
Bila shaka unawasikiliza wasanii ambao ni underground na upcoming artist wanaokuja kipindi hichi na wanafanya poa na nini. Wewe ni msanii gani ambaye wewe unaona ni wasanii gani ambao wewe unawakubali na kuwaona kwamba hawa kuna kitu wanacho ndani yao?
Kwanza kabisa kuna dogo, japokuwa kazi zake nishasikia moja tu na hajawa na jina.
Ndio.
Yule dogo yuko vizuri, ni mtoto anaitwa Founder TZ.
Founder TZ.
Ya, yule dogo akija kuachia machupa yale ya kwake atafika kwenye hatua nzuri, alafu yuko vizuri sana sana. Kwa yule dogo namkubali na tuendelee kutaja.
Endelea kutaja.
Tuseme kwa newcomer, yupo hivi, tuseme Avri ni newcomer au?
Hapana, Avrison Yuka.
Sasa hapo nitamtaja nani hapo?
Kwa Avri unamkubali sana, si ndio?
Dogo yuko vizuri. Unajua mimi napenda watu ambao wanafanya mziki wenye ladha. Mziki ambao una ladha. Kuna ladha, kuna kufanya na kuna mziki ambao una ladha. Ya, anafanya mziki ambao una ladha nzuri.
Okay, neno EP unalijua EP?
CP.
EP.
E na P.
Ushawahi kufuatilia hilo swala ukajua maana yake na nini na kirefu chake?
Sijui episode sijui.
Ya episode, lakini kuna E na P. Ile E ina maana yake na P ina maana yake.
Mimi sijui, mimi najua episode sijui kama ndio hivyo bwana.
Lakini unaongea EP EP EP.
Wewe unajua?
EP unaiongea lakini?
Ah, wewe unajua?
Ah, mimi naelewa.
Sawa, niambie basi na mimi sijui.
EP. Au mshikaji huyu amechemka. Kwa hiyo hilo swala la EP limekuchemsha, si ndio?
Ah, kama unajua mimi sitaki kuwa muongo. Kama sijui sijui kweli, to be honest, sijui.
Ah, bila shaka umealikwa hapa, tutegemee kuona una perform au vipi?
Sijui, maana sijui ratiba zao zikoje. Naweza nikaperform au nisiperform hivyo kulingana na ratiba zao.
Una neno gani la mwisho kwa mashabiki wa Kenny Dullo, mashabiki wanaotazama Mauzo Classic TV?
Nawapenda sana and very soon ule ukimya tunataka kuuvunja sasa. I promise, naahidi kabisa ule ukimya tunaenda kuvunja, maana comment ishakuwa nyingi, malalamiko ni mengi and then mimi mwenyewe hadi najihisi aibu kutembea hata mtaani. Kwa hiyo very soon fans wangu hope we have to do another shiri kama wanavyojua video kali, audio kali hivyo tu.
Ah, kuna washikaji wanasema kwamba Kenny Dullo kama afanye mziki amependa sana hapa.
Hapa wapi?
Chupa yani bia, pombe nini?
Unajua nini? Starehe, unajua hata muziki ni starehe. Mimi muziki, tuseme starehe zangu ni muziki, familia yangu, kuangalia fans wangu ndio starehe yangu. Kwa hiyo ile ni kama maji tunatumia, lakini yale maji yaweza kafanya wewe ustop kufanya muziki bro.
Au sio?
Yeah, kwa sababu mbona kuna watu wanavuta mirungi, wengine wanavuta mabangi lakini bado wanafanya. Kwa hiyo kisa napenda hapa nini? Alafu mimi niwaambie hizo story ni uongo au wewe ndio unaziongea?
Oya, huyo hapa ni Kenny Dullo bwana, anatukwepa kwepa sana. Umeweza kumsikia anasema kwamba alikuwa amemute lakini muda si mrefu anakiwasha. Naitwa Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ, unamkuta Erasto Busman nyuma ya kamera na mambo yanaenda kama hivyo, au sio? Bye bye.